Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana katika YouTube channel yetu pendwa kupeana story na update zote ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya jamii. Lakini katika siku hii ya leo basi nina habari njema, lakini kabla sijaendelea basi niweze kukukaribisha ambaye wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification pale tunapojaribu kufikisha habari zetu. Lakini pia kama tayari wewe ni mwanafamilia wa YouTube channel yetu, basi usisahau kutembelea page zetu za Bongo Media kuna Instagram account yetu, na usisahau kutufollow ili kuweza kupata mambo tele tele. Lakini ninayo zawadi nono kwa wale ambao tayari ni wanafamilia wa Bongo Media, basi najua unaweza kutumia MB zako na unatumia vocha yako, lakini nina habari njema kwako. Katika siku hii ya leo basi ninayo challenge kwa wale watu ambao wanaweza kutufollow katika page yetu ya Instagram ambao hapo chini nimeweza kuiattach, na utaweza kupata vocha ya shilingi 2000. So usisahau kutufollow katika Instagram account yetu na utu DM kwa namba yako, kisha tutakutumia vocha. Sio muhimu sana kutuma namba yako, lakini kitu cha muhimu ni unatu DM, unanitajia unatumia mtandao gani, basi na kutumia vocha ya shilingi 2000. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa katika siku hii ya leo, tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu basi ameweza kushika hatamu tena kwa watu wengine na kuchukua attention kubwa, lakini ameweza kutumia nafasi ya nyimbo yake kufikisha ujumbe au maudhui yake kuweza kuyafikisha kwa njia ya muziki. Tunakuja kuona katika muziki wake wa sasa ambao una trend na unafanya vizuri, ameweza kufikisha ujumbe, lakini pia inaweza kawa ni dongo kwa watu wengine ambao wanajaribu kuzungumzia maisha yake kwa nafasi tofauti tofauti ambazo zinaleta picha mbaya. Lakini moja kati ya kitu alichoweza kukinukuu, aliweza kusema kwamba yeye kwa sasa hawezi kuangushwa na mtu yoyote kwa sababu hajali maisha ya mtu yoyote. Zaidi anachokijali yeye ni kwamba anaangalia maisha yake, mziki wake, wazazi wake na mahusiano yake. Lakini pia aliweza kugusia upande wa mahusiano. Aliweza kusema kwamba nyie mtazungumza, lakini mimi kwa sasa nimeshakubaliana na kila kitu, hamna kitu kipya ambacho binadamu anaweza kukifanya au kukizungumza basi kikawa kipya kwake. Na pia yupo tayari kumvumilia Diamond kwa upana, yani hamna kitu kigeni kwa sababu anafahamu hamna binadamu yeyote aliyoweza kukamilika. So kwa upande wangu nakuja kuona kwamba Zuchu amefanya kitu kizuri kwa sababu ameweza kukaa chini na kutafakari, kwa sababu walimwengu siku zote hawezi kukosa chochote cha kusema. Kama tunavyofahamu, si kawaida kuona watu hawakuzungumzii, kwa sababu kila siku watu watakuzungumzia wewe kwa nafasi tofauti tofauti. Wapo ambao ni wachache watakukubali, wapo ambao wengi watakupinga. So kabla sijaendelea, basi niwakumbushe wale wageni wote ambao hamjaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu na hujaweza kutembelea page zetu za Instagram na kuweza kutufollow. So kumbuka kutufollow, usisahau kutu DM mtandao unaotumia, basi tuweze kutumia pesa au vocha ya shilingi 2000. Hii ofa nitawapa watu wangu 10 wa nguvu ambao wameweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike na hawajasahau kucomment na kushare. Kikubwa sana ni kushare. Basi niweze kukutakia wewe ndugu mtazamaji wakati mwema. Mungu ni mwema, wakati mwema. Okay, till next time, this is Bongo Media.